Waamuzi 7 mstari wa 13. Sasa hivi utakayekuwa unachelewa utakuta nimeshamaliza neno. Yaani sasa hivi ukichelewa neno unalikuta limeisha. Saa 5:50 nitakuwa nasimama madhabahuni. Sema amina kubwa nisikie tena. Karibu.
Waamuzi 7:13.
Ndio.
Nitasoma.
Ndio.
Hata Gideoni alipofika,
Hata Gideoni alipofika,
tazama, palikuwa na mtu mmoja
tazama, palikuwepo na mtu mmoja.
aliyekuwa akimhadithia mwenziwe ndoto.
Huyu mtu alikuwa akihadisia ndoto fulani. Sema amina kubwa nisikie tena. Sema amina kubwa nisikie tena. Hivi nikisimama hapa mnaniona? Maana mimi naye ni mfupi kweli. Hebu ngoja nirudi hapa. Mnaniona kwenye TV sio eh? Okay. Mungu aliniumba hivi nitafanyaje? Sema power tena kama. Na wafupi wana nguvu, yaani hata mfupi kumpiga huwezi ovyo ovyo. Piga makofi na vigelegele tena. Rudia tena nisikie, rudia tena.
Hata Gideoni alipofika,
Hata Gideoni alipofika,
tazama, palikuwa na mtu mmoja
palikuwepo na mtu mmoja.
aliyekuwa akimhadithia mwenziwe ndoto.
Huyo mtu alikuwa akihadisia ndoto rafiki yake. Sema amen. Naomba mtu mmoja wa mfano, njoo sifa. Gideoni ndio mimi hapa. Huyu ni mtu aliyekuwa anamhadisia ndoto mwingine. Naomba mwenyekiti wa ujenzi uje. Nataka niende kwa mifano, hata kama una elimu utanielewa. Sema mimi nakubwa nisikie tena.
Amen.
Anyway, mimi ndio Gideoni hapa. Huyu anamhadisia ndoto alizoota huyu. Ina maana huyu ni adui. Sema mimi nakubwa nisikie tena.
Amen.
Huyu ni adui. Huyu ni adui. Na huyu ni adui. Lakini adui huyu kuna ndoto aliziota. Baada ya ndoto kuota akaanza kumsimulia. Nenda pale mkaa, nenda pale msimame. Wewe anza kumsimulia ndoto kimya kimya, anza kumsimulia, anza kumpanga kama unamsimulia sifa. Wote hao ni maadui, lakini maadui hao hao wakaota ndoto. Sema amina, haleluya kubwa nisikie tena.
Amen.
Alipokuwa anaenda, akaenda kwa kunyata. Wangapi mnajua kunyata? Wote, asante watoto wangu. Gideoni akaenda anafanya hivi. Wewe endelea kumpa ndoto. Mgeukie unampa ndoto. Sasa Gideoni alipokaribia akajificha mahali. Nisikilize vizuri hapa. Gideoni alipomaliza kuwasikiliza zile ndoto akatoka kimya kimya. Siamini hapo hapo. Endelea bosi.
Hata Gideoni alipofika,
Hata Gideoni alipofika,
tazama, palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa akimhadithia mwenziwe ndoto.
palikuwa na mtu mmoja alikuwa akimhadisia ndoto. Kuanguka ukaenda ukaangukia kwenye kambi ya Wamidiani. Unaposikia Wamidiani ni kama vile wachawi leo tunavyowaita. Wamidiani wa zamani ni watu wakatili waliokuwa wanaweza kuua hata watu. Sema amina kubwa nisikie tena mahali hapo wewe. Ule mkate ulianguka kwenye kambi ya Wamidiani. Na baada ya kuanguka kwenye kambi ya Wamidiani, ule mkate ukaangukia mpaka majumba. Endelea.
Mkate wa shawiri ulianguka katika kambi ya Wamidiani, ukafika hata hema moja,
Ndio. Ukafika hadi hema moja.
ukaipiga hata ikaanguka.
Ule mkate ukashuka kwenye Wamidiani na ukaenda hadi kwenye hema. Ile hema ikafika ikapigwa. Sema amina, haleluya tena. Ile hema baada ya kupigwa na mkate, ile hema ikaanguka chini. Sema amina kubwa nisikie tena. Nisikie vizuri. Ibada ya leo ni kubwa. Ibada ya leo ni nini? Ibada ya leo Zako katika jina la Yesu. Hao adui zako waliokuwa wamejijengea ya kwamba watakuondoa wewe, wao leo lazima tuwaondoe. Leo kuna shairi ya mkate, leo ukiila wewe, leo itaenda kuangusha wao. Sema amina ya imani basi wewe.
Sikiliza nguvu ya mkate. Yote haya ni mazingira, tunaandaa uwanja wa habari yetu ya Kiokote. Sema amina kubwa nisikie tena. Kwa huu mkate inaonyesha utakupa nguvu. Utakapoula hapa utafanya vitu vikubwa
Kati ndani ya mwili wako mwenyewe mahali hapa, na mkate utatembea hadi kwa adui zako. Hao adui wataanza kuharibikiwa mmoja baada ya mwingine, watateketea na majumba yao na familia zao.
Nisikize vizuri, nisikize vizuri. Ule mkate ukaanguka katikati ya Wamidiani, baadaye ukateremka hadi kwenye hema. Maana hema maana yake ni sehemu walipokuwa wanakutana wale maadui. Ulipodondokea kule, ukaenda ukalipiga lile hema, lile hema likabomoka. Endelea.
Nao ukaipindua
Nao ule mkate ukapindua mpaka lile hema likabinuka lote,
hata ikalala chini.
hadi lile hema likalala chini.
Mwenzake akamjibu akasema,
Mwenzake akajibu akasema,
habari hii haikosi kuwa upanga wa Gideoni.
huyu aliyekuwa anasimuliwa akaanza kumwambia kwamba, akamwambiaje?
Mwenzake akamjibu akasema,
Mwenzake akamjibu akasema,
habari hii haikosi kuwa upanga wa Gideoni.
habari hii haikosi kuwa upande wa nani?
Wa Gideoni.
Na mimi nakwambia kuna adui wanakwenda kujua kabisa wewe unaotwanga, wewe hauingiliki wala hauegeleki wala hauwezekani. Kuna adui zako wanakwenda kutambua ya kwamba wewe ni mtu uliyeitwa na Mungu. Sema amina kubwa tena mahali hapa.
Ongeza vyombo vilio kwa sauti kubwa. Sema amina.
Amen.
Adui huwa wanapanga njama, wanakutana, wanaongea, wanaongea mpaka maendeleo yako, wanaongea mpaka unaendelea kwa wanabiruka, wanaongea mpaka leo unakula mkate.
Wanaongea mpaka leo umevaa hereni nzuri, wanaongea mpaka leo umevaa gauni nzuri, wanaongea mpaka leo umevaa suti nzuri. Na mimi leo ninakuunganisha kwenye maombi ya ajabu sana, ili adui yako ajue wewe hauingiliki, wewe hauwezekaniki, wewe ni chuma hodari, wewe ni chuma cha Bwana. Mwambie huyu ni kama daktari wa mifugo. Sema fire tena.
Rudia pale, rudia pale. Alafu nikianza kuongea hivi mwingine anakuwa busy.
Ikawa aliposikia habari ya ile ndoto
Gideoni akawa akasikia habari ya ile ndoto na kutafasiriwa kwake ile ndoto na kusujudu.
na kutafasiriwa kwake, sujudu, akarudi katika jeshi la Israeli akasema.
Gideoni aliposikia yule mtu anaongea ile ndoto, Gideoni kwanza akapiga magoti akasujudu akasema, "Ee Yesu na Maria, Yesu na Maria."
Akarudi mbio
hadi kwa wenzake, biti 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 biti. Akafika kama, oya jamani, jamani, ndugu zangu, wataalamu wenzangu wa Mungu, waombaji wenzangu, njooni niwaambie. Endelea.
Akarudi katika jeshi la Israeli akasema,
Akarudi katika jeshi la Israeli akasema,
inukeni, kwa maana Bwana
inukeni, wale watu walikuwa wamechoka. Naomba niwaambie, vita inachosha sana. Uongo kweli wapendwa? Yaani isiwafiche, vita inachosha. Inafika mahali mpaka mtu unachoka. Yaani unaona hivi, mimi mwisho wangu ni lini haya mambo? Unachoka. Tena kibaya, Mungu akichelewa kukujibu, yaani unajiona kama vile takataka. Unaanza kuanzia hata habari ya kufa, unaweza kuanzia hata habari ya kukimbia mahali unakoishi. Sasa watu hawa Gideoni aliwaacha wamechoka, wanaona kifo kipo karibu yao, maana Wamidiani wamejipanga na majeshi yao. Lakini mtu wa Mungu ni wa Mungu tu. Naomba Niwaambie, naomba mumwamini Mungu
Mungu anabiluka atawavusha mahali katika mapito yenu.
Yaani haya mambo nayokuwa nawaeleza, naomba mnielewe vizuri. Yaani mnielewe. Mnielewe.
Gideoni akawaambia, oya jamani, come on.
Stand up. Simameni. Watu wote kuchoka. Turudi vijijini kwa tukalima hata ndizi. Turudi na mabegi yetu. Turudi, turudi.
Akawaambia, oya amka,
Chonde chonde, amka, hamna kukaa. Wakainuka. Ehe, walipoinuka nini kiendelee?
Gideoni akasema, inukeni, kwa maana Bwana amelitia jeshi la Midiani mikononi mwenu.
Gideoni akasema,
inukeni, kwa kuwa Bwana tayari amelitia jeshi la wabaya wenu kwenye mikono yenu. Nyinyi hamtapigana tena, jeshi tayari liko mikononi. Hao wabaya wenu wanataka kuwaua, waliokuwa wamewachosha tayari wameweka mikononi, tayari wamekamatwa, tayari wako mikononi. Inukeni jamaa zangu, inukeni ndugu zangu, inukeni, inukeni.
Kisha akawapanga wale watu 300 wawe vikosi vitatu
baada ya kuambia watu wao, ikabidi aanze kuwapanga watu wao vikosi vingapi vingapi?
vitatu.
Vikosi vitatu.
Akatia tarumbeta katika mikono ya watu wote,
Akatia tarumbeta katika mikono ya watu wote,
na mitungi isiyo maji,
na mitungi isiyokuwa na maji,
na mienge ndani ya hiyo mitungi.
na mienge ikawekwa ndani ya ile mitungi.
Akawaambia, nitazameni mkafanye kama nifanyavyo mimi.
Akawaambia watu wale, nitazameni mimi, mkafanye kama ni. Na ndio maana nawaambia watu hapa, ninavyoomba mimi na nyinyi muombe
Hivyo hivyo kuna nguvu itaendelea hadi kwa maadui zenu. Kuna watu wataharibikiwa maisha yao. Nikikwambia kamata mshumaa, kamata. Nikikwambia kamata maji, kamata. Nikikwambia ni mkate, kula, kula kwa imani moja. Nikikwambia chumvi ya mawe, beba, beba kweli kweli. Nikikwambia mafuta mabichi, beba kweli kweli. Nikikwambia beba nini, beba kweli kweli. Sema amina kubwa nisikie tena.
Wapendwa, wapendwa, naomba msidharau vitu ninavyokuwa nawaambia. Nikisema mikate, nielewe mikate ina nguvu. Huyu mtu Gideoni aliwaambia wale watu wabebe mitungi. Mitungi tunaijua?
Amen.
Wasukuma mitungi mnaijua, Wapare mnaijua, mitungi ya kuwekea maji. Ile mitungi akawaambia wekeni na mienge, weka mule. Sasa mitungi unaibeba kichwani. Leo unaambiwa beba vitu vya maombi vitakusaidia. Kuna watu watakwenda kuharibikiwa. Leo beba kitu fulani, beba, beba hiki, beba. Leo kuna ibada ya mikate, beba.
Na mimi leo ninakwambia kwamba unapoenda kula mkate huu hapa, lazima Mungu afanye jambo juu yako. Lazima upate spidi ya kutembea. Lazima adui yako aweke mikononi mwako. Adui atakamatwa mikononi, hatafurukuta tena. Majumba yao yatabomolewa. Kila nyumba ya adui yako itabomoka. Hata kama alikuwa amejificha ndani ya handaki, hilo handaki litafomolewa. Sema amina kubwa nisikie tena.